Yeah.
Kwa namna ambavyo ukitazama football ya nchi yetu sasa hivi imekuwa tofauti na namna ambavyo mlikuwa mnacheza nyinyi. Sasa hivi mpira umekuwa ni pesa sana. Kuna namna pia hata mchezaji unaweza kukubisha kutokana na kile ambacho unakiamini kwenye miguu yako. Unadhani hii imechagizwa na nini haswa?
Mimi nadhani kwanza ya kuwashukuru sana Azam. Azam wameenda kuiweka nani yetu na ligi yetu kwenye mfumo sahihi ambao leo hii unaona kila jambo linawezekana. Ndio maana leo unaona kila timu inaweza kwenda sehemu yote. Zamani timu zilikuwa haziendi sehemu yote. So kila jambo linakuwa na wakati wake. So mimi nadhani katika moments kubwa sana la kuwashukuru Azam. Maana Azam imewafanya mpaka makampuni makubwa kuingia kwenye ligi zetu. So nadhani tuwape sana kudos sana Azam kwa sababu wamekuja kufanya mobility kubwa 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 sana. Mpaka leo unaona wachezaji saizi wanaishi katika majumba ya kifahari kwa sababu matangazo wameonekana na wameweka heshima. So sasa hivi mpira hauna mobility kwamba mtoto wa kimaskini au mtoto wa wapi. Sasa hivi mpira ni kazi kama kazi nyingine. So mtu yote sasa hivi anacheza, awe mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, kwa sababu kila mmoja anapata pesa nyingi, anaweza kuendesha na familia yake na ndugu zake. I think ni respect kubwa sana Azam wamefanya mpaka makampuni mengine kuja.
Lakini pia ukitazama sasa hivi vilabu vyetu vikubwa ambavyo ndio icon kwenye mpira wetu Simba na Yanga tayari vimekuwa na consistency kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, aina ya sajili ambazo wanafanya, lakini tumeshaona miaka ya karibuni timu zote mbili zimeshashiriki fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kilichobaki sasa hivi kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti kwao ni wao kubeba ndoo ya Afrika. Unadhani sasa nini ambacho haswa wanafanya, wanatakiwa kuboresha ili kuhakikisha kwamba wanafikia sasa hii rekodi ambao wameibakisha?
Mimi nadhani tunapojenga nyumba au tunapojenga jambo lolote kubwa lina vipengele vingi. Mimi nadhani tulifanya lenki kubwa kutoka mshiriki mpaka kucheza fainali. So mimi naona bado ni safari, bado tuna safari, lakini nadhani safari haipo mbali. Kwa sababu safari haipo mbali kwa sababu ni mchanganyiko wa wachezaji ndio inaleta ubora. So sasa wale wachezaji ambao wanaotoka West wanaokuja huku wanachanganya na kwetu ndio wanafanya mobility ya wachezaji wetu kuongezeka viwango. So mimi naamini baadaye itakuwa aliko mbali, halina 2 years au 3 years, nadhani ile kombe la Afrika litakuja Tanzania.
Umecheza hivi vilabu miongoni mwa vilabu vikubwa, umecheza Simba kama sikosei. Yes, ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kuzungukia vilabu vyote vitatu. Maanake Simba, Yanga, labda na Azam. Yaani ni wachache sana. Kwa sababu ni moment ambazo zitokei mara kwa mara. Kwa moment kama ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amedumu miaka 11 ndani ya kikosi cha Simba, sasa hivi anakwenda Young Africans. Unaona kwake ni move ambayo anakwenda kuprove kwamba bado alikuwa na nafasi au ni kwenda kutafuta changa? Ni moment ambayo unaona ni aina gani kwako kwenye football?
Mimi nina jicho la tofauti na washabiki kwa sababu na mimi nimecheza Simba, nimecheza Yanga, nimecheza Azam. So katika jicho langu mimi naona hiyo ni ushabiki ndio unaobeba matako ya watu wengi, lakini talent always ni talent. So mimi naona safari yake ya Simba ndio ilikuwa imeishia pale. So mimi nadhani na career yake bado ana career ndefu sana, na mimi nadhani ataenda kuprove watu wengi sana long, kwa sababu I think is one of the best left back katika nchi yetu. Atacheza kwenye kiwango kikubwa sana kwa sababu ana mentality ya ushindi. So wachezaji wote wana mentality ya ushindi. Wachezaji, kuna aina ya wachezaji, kuna mchezaji ambaye anacheza ligi na kuna mchezaji ambaye anacheza mentality ya ushindi. So na mpaka sasa hivi ambaye katika ana assist nyingi. So mimi naamini ataenda kufanya jambo kubwa sana pale Yanga.
Ni wazi Young Africans wamelamba dume kwa Tshabalala upande wa fullback huku wa kushoto.
Mimi niko tofauti. Unajua usajili ni kama kamari. So mchezaji anapocheza maji maji sio kwamba atakuja Yanga atacheza vizuri. So inatokana na mfumo wa mwalimu wa Yanga atakaotengeneza ambao ukiendana na Tshabalala it will be one of the best fullbacks.
Kwenye current form
Current form ni mchezaji mzuri sana na ana talent kubwa sana. Sasa unajua sasa hivi mpira haupo tena kwenye talent. Mpira upo katika hard working na mifumo ya mwalimu. Mkiendana basi unakuwa bora. So kuna vitu vingi sana ambavyo viko tofauti. Na kuna watu ambao walikuwa hizo timu hawachezi, wameenda timu zingine, mifumo inawabeba, wanacheza vizuri. So mimi naamini kabisa ni one of the best talent na aina yake ya uchezaji na mfumo wa Yanga ukichezwa vile wanavyotaka wao, I think atakuwa one of the best fullback katika nchi yetu.
Umezunguka vilabu vyote hivi vitatu. Ni moment gani ambao unakumbuka nasema maisha ya timu fulani kwangu na nilienjoy sana na always nikikaa pia nakumbuka baadhi ya moment?
Kila timu ina moment yake. Kila timu ina moment yake. Ukicheza Azam ina moment yake, ukicheza Simba ina moment yake, ukicheza Yanga ina moment. Lakini mimi ukiniuliza one of the best moment wakati mimi nacheza Moro United.
United na si Simba Yanga.
Yeah. Yeah, wala Azam. Ne.
Hivi ni kweli ile mentality ambayo watu wanaiweka kwamba mchezaji ambaye unatakiwa kuwa na uchu lazima ucheze Simba na Yanga, labda Azam watu waichukulie kama daraja kubwa kama hili ambalo watu wanaliwekea Simba na Yanga?
Hapana, hapana. Sema unapocheza Simba na Yanga misikio ya watu inakuwa mikubwa. Kwa sababu ukiniuliza hapa akashaye kutoka mchezaji top scorer katoka Mbao, sijui ashakuwa top scorer.
Geita.
Geita alikuwa top scorer wa nchi, so George Mpole. So ni milio ya watu ambao kwa sababu ni Simba na Yanga na magazeti yanawaandika. Lakini mimi naamini kwa mchezaji akatoka Mtibwa wapi na akawa one of the best moment ya player, kwa sababu kuna kipindi kwa timu ya taifa Mtibwa ndio kwa wachezaji wengi kipindi cha kina Mecky Maxime. So I think hiyo ni moment tu, kwa sababu sasa hivi waandishi wa habari ni wengi na waandishi wa habari wengi wanatoka Dar es Salaam na moment nyingi zipo za Simba na Yanga. So katika current lazima tutazungumzia mchezaji wa Simba na Yanga. So hiyo ni kawaida, lakini kama mimi naamini ukifanya kazi huko, kama ukicheza ligi, ukiweka moment kwa mimi nafunga goli 15 kwenye ligi, watakufuata tu, watake wasitake, kwa sababu mpira haujifichi. Yeah, ukifunga goli 15 katika ligi ya Tanzania lazima hizi timu kubwa zikufuate. Yani watake na wasitake. Kwa sababu it's not about you, it's about your talent. Yeah.
Sawa, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi unaweza ukasema wazawa wa Tanzania wanajivunia ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto, na amecheza Yanga, sasa hivi yuko Azam FC, amekuwa akihusishwa na vilabu tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba bado yuko Azam FC, manake hakuna taarifa yoyote kuhusiana naye kwenda popote. Ukimtazama Feisal, umri wake, unaona bado anahitaji kuendelea kupambana hapa nyumbani, au unaona ni wakati pia wa kumove kutafuta changamoto labda nje ya mipaka ya Tanzania kwa karia yake, au kwako wewe kwa mtazamo wako?
It's one of the best talent katika midfield wa nchi sasa hivi. But mimi na imani amecheza ligi ya Tanzania, ameonekana. I think now it's a time for him to be live na kuonekana kila sehemu, kwa sababu haya ni mashindano makubwa yanaonekana. So now ndo tutajua na who the best player katika moment hii ambayo inaokuja, kwa sababu ambaye anayevuma hapa atapata timu kubwa. So I think hapa tumuombee ile talent yake aionyeshe kwenye kombe hili wanaocheza la CHAN, kwa sababu nadhani ndo kombe kubwa kwa kipindi hiki. Yeah.
Lakini ukimtazama wewe, unaona ni mchezaji ambaye baada ya hiki labda natamani kumuona akiwa nje ya mipaka akipata changamoto, akiachana hizi pressure za hapa nyumbani za Simba na Yanga na Azam.
Unajua wachezaji wengi wa Tanzania wana talent kubwa sana kuliko wachezaji ambao wanaotoka nje. Sema sisi hatuna big good management ambayo zinazotusimamia. Alafu yani mameneja wetu wanatusimamia ni mameneja ambao ni marafiki zetu. So ni mawazo waliokuwa nayo na wewe yanaendana. So hawana direction na nchi zingine ambazo zinakuwa very light. So ukiona wachezaji ambao wa West, manager ana direction nchi nyingi, ndio maana unaona inakuwa rahisi kuja Tanzania, kuja nini. Lakini leo ukimtafuta manager yetu sisi wa mchezaji labda wa Pamba, hana direction ya mipaka ya nje. So hilo ndio jambo ambalo mameneja ambao wanaojifunza wafanye nini, wapitie katika muundo huo, na inakuwa rahisi sana.
Maanake unapata connect kubwa na kucheza timu yote.
Kwa namna ambavyo umevitazama, kama umebahatika kuifuatilia Simba na Yanga Azam msimu huu, miongoni mwa timu ambazo zinasajili vizuri msimu huu ni zote tatu, manake kila mmoja anajiboresha kuelekea msimu unaofuata, lakini pia hasa katika michuano ya kimataifa ili kuweka rekodi kubwa zaidi. Tumeona Azam FC pale yuko Ibenge, tumeona Young Africans wametambulisha miongoni mwa makocha ambao walishawahi kuhudumu pia Mamelodi, lakini pia tumeona Simba Sports kocha ambaye alikuwa naye msimu uliopita kufika fainali, lakini bado wameendelea naye, lakini pia squad ambayo wameendelea kuitengeneza kuelekea msimu unaofuata. Unaziona sasa zikienda kufika mbali zaidi kimataifa msimu unaofuata?
Yeah, of course ndo tunaombea sana hivyo vitu, yani muda wote wafike. Yaani ukiniuliza jambo ambalo naombea, mimi naombea timu zote za Afrika zifike quarter final. Kwa sababu ukishafika quarter final ndio rahisi kwenda kucheza finali. But kutoka mwanzo kwenda quarter final ni ngumu sana. So I think timu zote naziona. Ibenge was one of the best coach from Africa. Kocha wa Simba, he already show what he have last season. Kocha Yanga, I don't know him so much na sijamfuatilia, pamoja alikuwa assistant, lakini na believe watu wa Yanga watakuwa wamemchagua kocha bora kwa sababu aina ya wachezaji waliokuwa nao ni aina ya wachezaji bora kati ya wale wasajili. So manake let's wait and see what will happen.
Wewe ni mtu wa football.
Sana.
Bila shaka pia hizi sajili ambazo Simba na Yanga Azam wanazifanya unazifuatilia.
Haya, yeah, nazifuatilia, nimeziona.
Nikiambia unitajie mchezaji mmoja katika hivi vilabu vitatu ambaye unaamini kwenye uwezo wake na ile timu imepata mchezaji katika maingizo mapya, unaweza ukaniambia?
Doumbia. I think so. It's one of the best talented.
Kwa hiyo Young Africans wamelamba dume.
It's one of the best talent.
Hawajapotea.
I think it's one of the best talent. Na nasema I don't know ligi ya Tanzania itakuwaje na itamchukua vipi. Unajua football ina vitu vingi sana. Watu wanaamini kwamba unaweza kuwa talent na ikakushinda mwanzoni, ligi ikija kuchukua, but what he show now and what his talent have, I think it's one of the best signing katika ligi yetu Tanzania. Yeah. Tactical, technical, ambition yake, faster yake. I think he will show me many midfields how to play there.
Bana, mimi niseme shukrani sana.
Hai bwana, shukrani sana.
Hadi wakati mwingine.
Inshallah.
Bana, kama ambavyo umetoka kumsikia Nsa Job, miongoni mwa wachezaji ambao pia walipata bahati ya kucheza vilabu vikubwa vitatu vya hapa nyumbani Tanzania, nikiwa nazungumzia Simba, Yanga na Azam FC, akitoa maoni yake kwa kile ambacho anakiamini katika taswira ya ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na kile ambacho anakiamini katika michuano ya kimataifa, haswa katika vilabu vyetu hivi vitatu, akiona ni wakati nao pia wa kuprove kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama ambavyo walifanya vizuri Simba na Yanga kwa kucheza fainali, lakini pia inawezekana kubeba ubingwa wa kombe la Afrika. Mimi ni Muksin Kimonje, nyuma ya kamera yupo Dibaisa Dauda. Hakikisha kwamba unapata picha nzuri kabisa, akipewa nguvu kubwa, tukipewa nguvu kubwa na PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kutengeneza mikeka kupitia www.pmbet.co.tz ili miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme kwa kushinda magari pamoja na pesa taslim.